Hi guys, hope mko poa. It's me here again, KA WANGIGE Official. Thank you so much kwa kukubali kunisupport through liking my videos and subscribing. I don't take it for granted. And still, if you are there na hauja subscribe, please, hapo chini kuna jina subscribe. Hebu finya tu hapo na uput the notification bell on, ndio nikiweka any kind of video utakuwa the first person to view. And today I have a girl here mwenye amefanya Bahrain kazi miaka ngapi? Miaka 5. Na apart from kufanya kazi Bahrain, amefanya kazi Saudi Arabia, amefanya kazi Qatar na amefanya kazi Lebanon. So nataka atupeleke kwa hizo journey zote na tuweze kumjua kwanza, alafu atuambie Bahrain kunampeleka aje, na kama sijaenda sana, wacha tumjue anaitwa aje na ametoka wapi.
Hi guys, kwa majina naitwa Esther Dora. Nimetoka Kenya, side ya Kabete. Yeah.
So watu wa Kabete, leo tuko watu wengi. Here is Esther, Esther Ndura from Kabete. Na Esther, ukiongea utaongeza sauti ndio tuweze kupatana. So Esther, umeniambia uko na miaka 5 Bahrain.
Yeah, niko na miaka 5 Bahrain. Naenda wa sita.
Wa sita.
Yeah, niko wa sita sasa.
Na kama hatujaenda sana, Bahrain inakupeleka aje?
Bahrain siwezi complain na thank God, niko kila kitu iko sawa Bahrain, siwezi complain. Life iko sawa, place nafanyia job. Although kuna tu challenges but hizo hazinitishi. Niko poa.
Okay, Esther, ningetaka uelezee wenye wanatuangalia pale. Okay, Saudi Bahrain ni 5 years. Qatar ulikaa miaka ngapi?
Qatar nilikaa 3 weeks, nikadeportiwa.
Mbona ukadeportiwa na 3 weeks?
Juu the way nilikuwa nafikiria, madam mwenye nilikuwa nimeenda kufanyia job, vile alikuwa ameniambia, si the way nilipata. Alinidanganya ako na watoto wawili na hao sio kubwa. Alafu kufika huko, the way tulifika kwake, gate ikafunguliwa, zile vifaranga zilitoka huko, sidhani, nikajua kuanzia hapo kwa gate, huku sifanyi kazi. So nilikaa 3 days, nikapigia agent, nikamwambia mimi huku siwezi juu hata watoto wenyewe, sio the way nilikuwa nimeambiwa, walikuwa na watoto 6 na wawili walikuwa wanafungwa pampers na walikuwa kuanzia 10 years juu hawako, wako na shida yani kia kuzaliwa. So mi nikaona siwezi, nikaambia madam na nikaambia agent, agent akaniambia lazima nimalize at least 1 week nione the way tutapelekana. Nikakaa 1 week kwa hiyo nyumba. The second week nikaona siwezi, nikaambia agent, ndio agent akapigia yule mwingine akanikujia. Nikarudi kwa ofisi. The way nilirudi kwa ofisi nikatafutiwa nyumba ingine, nikafanya 1 week huko. Ule boss wa kwanza akapigiwa simu akaambiwa anipe a change visa tu kwa yule mwingine, akasema mimi nilisema we lazima utoke Qatar, ufanye kazi Qatar. Nikachange kwa hiyo nyumba, nikaenda ingine, nikakaa 1 week again. Huyo akabembelezwa anipe nini visa ya a change visa, akasema siwezi fanya kazi Qatar na sifanyi, lazima nirudi Kenya. Hivyo ndivyo nilideportiwa kutoka Qatar.
So ukiconclude kwa huyo madam, kwa huyo mwingine, kwa huyo mwingine, Qatar unaweza sema ulimaliza miezi ngapi? Mwezi mmoja ama 3 weeks, kitu kama hiyo?
Nilimaliza 3 weeks only.
So 3 weeks.
Yeah.
Lakini tuseme mambo na kukula, maybe kupatiwa nini vitu za kutumia, ulikuwa unanyimwa hizo vitu zote hata kama ulipata venye uliambiwa sio venye ulipata?
Nyumba ya kwanza haikuwa na shida like food, hapana, huko kulikuwa sawa juu tulikuwa housemaid wawili. Mmoja ni wa kuangalia, kulikuwa na watoto wawili the same age. So hao ndio walikuwa wanafanyia na kupika. Mimi nilikuwa nafanya cleaning na kupiga pasi na kuangalia hao watoto wengine. So hapo ndio nikaona hapana hiyo nyumba. Then the second house nilikuwa nimesema nitafanya juu unajua ukiingia Gulf unakuanga na aim unakuja kufanya kazi. Vile nilifika huko kulikuwa desert, kulikuwa kule village kabisa, lakini nilikuwa nimesema nitaishi huko. Nikakaa huko 1 week, alafu vile huyu boss alisema siwezi fanya kazi kwa nyumba ingine, ndio ofisi ikanikujia nikanirudisha kwa ofisi, then nikapata kwa hao wengine ya tatu. Ya tatu huko nikakaa 1 week, akaongeleshwa ule boss hakukubali, lakini nyumba ya tatu ilikuwa poa juu haikuwa big, lakini Chakula ilikuwa shida, alikuwa mu Egypt na alikuwa na mashida, kulikuwa na sijui alikuwa ameachana na hazi yake, so kulikuwa na mashida ya food. Food nilikuwa napikia watoi pancake, hizo ndio ilikuwa food. After maybe 2 days ndio bibi huyo mama anakuja anatupikia mchele, then anadisappear, hatukuwa tunajua kwenye anaenda, ananiachia watoto.
So swali yenye ningetaka kukuuliza, hiyo time yenye ulikaa Qatar, kwa hivyo hukutoka kama umeshika pesa ya Qatar ama hizo 3 weeks ulipata kitu kidogo?
Sikupewa pesa, lakini hiyo nyumba ya tatu juu nilimwangalilia watoto na yes akaona niko mpoa na watoto, ndiye akanihurumia akanipea 300 za Qatar. Hiyo ndio ni tu pesa yenye nilitoka nayo Qatar na sijai change mpaka wa leo juu ya kuumwa the way sikufurahia kuenda na kurudi kama sijafikisha, yani sijafanya kazi. So hiyo pesa bado niko nayo.
Okay, swali ingine ningetaka kukuuliza ni haya, ulipotoka Qatar ukarudi Kenya?
Na nilienda, so nika give up vile nilitoka Qatar. Nikaenda home nikasema sitawahi travel tena. Nikakaa like 6 months, alafu ndio nikaona hey, life imekuwa hard, tu pesa tumeanza kuisha tu yenye nilikuwa nimehustle before. Ndio nikafikiria kuingia saa Bahrain.
Hapana, okay, ulipotoka Qatar, ndio ulienda Lebanon ama ndio ulienda Saudi Arabia ndio saa ifike ni Bahrain?
Nilianza na Saudi Arabia. Saudi Arabia nilikaa 2 years and a half. Alafu Saudi nilifanya 1 year and 5 months kwa boss wa kwanza. Ndio nikatoroka.
Kidogo nikuulize, kwa hivyo Saudi Arabia ndio ilikuwa the first country kutravel? Kwanza tuclear hapo.
Yeah, Saudi ndio ilikuwa the first country kuingia.
Oh. So we unatuangalia hapo, unaweza shindwa kunaendaje Qatar nini nini. So yeye country yake ya kwanza kuenda ilikuwanga Saudi Arabia, ikafuatwa na
Jordan.
So ni Saudi Arabia, Jordan, Bahrain.
Saudi Arabia, Jordan, Qatar, Bahrain.
Wah, na umetembea. Umetembea. So hebu tuanze na hapa kwenye, okay, tuseme tuanze sasa na Saudi Arabia. Saudi Arabia ulikaa miaka ngapi?
Saudi Arabia nilikaa miaka 2.5, mwaka moja na miezi 5 ndio nilikaa kwa boss mwenye alinipeleka Qatar. Alafu life ikakuwa siezani juu ilikuwa first time na kazi ilikuwa mob, ni mimi nilikuwa kwa hiyo nyumba, nilikuwa nafanya kupika everything na watoto ni sita. So nikajikakamua hiyo time yote, alafu nikaona tumemaliza 5 months sipewi salary na mwili imeanza kunisumbua, napelekwa hosi kila wiki, nikaona hapana, nika give up, nikatoroka.
So hata kabla hatujafika hapo, hebu nikuulize, nasikianga watu wengine wakicomplain about salary. Tuseme unaambiwa na agent utaenda kupatwa like 1000 riyal ama more than 1000 ama yani pesa yenye umeambiwa na agent Kenya, ukifika Gulf unapata sio yenye maybe uliambiwa utaenda kulipwa. Ulipoingia Saudi Arabia, ile salary yenye ulikuwa umeambiwa kutoka Kenya ndio ulipata?
Yeah, nilipata hiyo, ilikuwa that time ilikuwa 800. Tulikuwa tunalipwa 800 ama 700 that time.
That is mwaka gani?
2012 ndio niliingia Saudi Arabia. So mi sikuwa na shida juu ile nilisign pale ndio bado nilipewa hiyo nyumba.
So haukuwa na shida na salary?
Hapana, kwa salary sikuwa na shida.
Haya, kukaenda aje?
So vile nilifanya wani walikuwa wananilipa vizuri, pesa walikuwa wanatuma vizuri, but after hapo wakaanza delay za kunilipa, wanandanganya hivi, baba ni mgonjwa, hakuna pesa, gojea tutakulipa. Miezi 5 ikaisha, nikakumbuka kuna mtu aliniambia miezi 5 ukiona hawakulipi, ukicomplain na hawalipi, better utoroke. Sasa hapo ndio nikakumbuka the way niliambiwa mtu huwa anatoroka. Nikaamka 5 in the morning on Friday ndio nilimark ndio nitatoroka wakiwa wamelala. Nikagojea wakaswari, alafu wakarudi kulala, nika make sure kila mtu amelala, ndio nikachomoka.
Na ulikuwa Saudi side gani?
Nilikuwa Riyadh. Kwa nini huko katikati nilikuwa naona mpaka masupa huko Riyadh. So the way nilitoroka, nikaenda kuanza kutembea juu sijui anything, sina simu, nilinyang'anywa. Nikitembea hivi nikaona mtu ameniita, akaniuliza kama nataka taxi, nikamwambia yeah, akaniuliza kama niko na pesa, nikamwambia sina pesa lakini nimeimba ya mtoto. Juu sikuwa na pesa ilibidi niende kwa huko kwa mfuko ya watu hii
So ulifika Saudi Arabia ukakuwa mwizi?
Hapana, juu bado wako na pesa yangu, si watakata hapo.
Na sasa mbona wewe unaimba pesa ya mtoto?
Ilibidi juu sikuwa na fare na lazima utoke pahali ukiwa na kitu. So hiyo ndio ilifanya nichukue pesa, ndio nikuwe na fare ya kutoroka. So vile nilitoka kwa barabara, nikaona mtu akaniita, akanisaidia na nikamwambia nataka kwenda kwa polisi. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia mi nataka kwenda nyumbani, nimechoka na Saudi Arabia. Alafu ndio akanipeleka, lakini hakuwa direct, akaanza kunipeleka kwa desert, akanigeusha deal vile nilikuwa nimemwambia, akaanza kunipeleka kwa desert. Venye niliona tunaelekea desert, nikamwambia nitapiga nduru, nikaanza kugoganisha huko, ndio akaona niko serious, akanirudisha, akaniambia ndio ile police, we enda, ukifika pale uvuke barabara uende kwa polisi, lakini useme mimi hujapelekwa na mtu, wewe ndio umetembea. Nikamwambia sawa, nikamlipa ile 10 rial na nikatembea.
So huyu mtu mwenye alikuwa anakupeleka kwa desert, mlipatana naye kwa barabara akakwambia ni taxi?
Ya, alikuwa taxi na alikuwa Mpakistan. Ya, nikamwambia, akaniambia sawa, kuja twende nikupeleke polisi. Mi juu unajua we ni new place na hujui anything, unafuata mwenye unaona atakusaidia. That's how mi nilimfuata.
Ukajikuta desert.
Nikajikuta, lakini then aka change mind vile nilianza kupiga duru, aka change mind akanipeleka kwa polisi.
Na ndio muende mfike ni kwa desert, mkiwa kwa gari, hakuna kitu yenye alikuwa anaenda akikwambia?
Lazima, lakini sikuwa naelewa Kiarabu. That's the problem juu yeye hajui Kizungu, so anakuongelesha Kiarabu na mimi sikuwa najua Kiarabu juu 1 year and 5 months ule madamu hakuwa anataka nijue Kiarabu, alikuwa anataka niongee Kizungu na watoto.
Yeye alikuwa anasema aje?
Alikuwa ananitolea, alikuwa ananionyesha na nini na actions, lakini ananiongelesha akaona sishiki kitu, akaanza na action. Sasa ndio nikaona kwa hivyo ni hivi kunaendelea. Ndio nikamwambia, nikaanza kupiga duru, akaona iko serious, akachange, alafu akanipeleka police station.
Oh, so after venye aliona unakuja unamsense akakupeleka kwa police station, ulipofika kwa police station kukaenda aje?
And saa nikaenda pale nikamwambia, wakaniuliza umetoka wapi mapema hivi? Nikamwambia mi nimetoroka na nataka kwenda Kenya. Hivyo tu. Hutaki kazi? Nikamwambia mimi sitaki kazi juu mimi sitaki kurudi kwa hiyo nyumba. Wakaniuliza unataka kazi kwingine? Nikamwambia ya, lakini nataka nyumba ndogo. Juu miguu ilikuwa imefura, nilianza shida ya miguu huko Saudi Arabia. Ndio wakanitafutia job kwa hao wengine, nikapewa karao moja, nikaambiwa uende na huyu karao ataenda kukupeleka kwake, then atakupeleka kazi. Vile tulianza journey kwenda na huyu, naye aka change mind.
Karau sasa ama?
Yeah. Aka change mind na yeye akaanza kumpeleka desert na yeye pia. Vile alianza kuniongelesha juu nilishika words kwa yule mwingine, akaniambia unataka unajua hivi na hivi, nikamwambia yeah, sijui, nikajifanya sijui juu sitaki kumwonyesha najua. Ndio akakasirika, akaenda akanidrop kwa mahali, akaniambia toka, enda kwenda kabisa, sitaki kujua kwenye unaenda, si umekataa? Ndio akanidrop.
So huyo ni karau police station kwenye umepotelea ndio usaidike, ni mwenye anakufanyia hivyo?
Ya, ndiye alikuwa saa alienda akanidrop na akaniachanisha. Na mi nikamwambia Mungu atakuona. Saa hiyo vile alinidrop nilikaria bag yangu, nikaanza maombi, nikaambia God, mfanye msumbue asiende nyumbani, msumbue arudi anipeleke kwenye alikuwa ananifaa anipeleke. Nikaingia kwa maombi. Saa hiyo nikiwa naomba, nikiwa nalia katikati, sijui ni wapi niko, ndio nikaona amerudi. After kukaa juu nililia sana hapo nikiomba, nikaona mtu ananiita, nikaamka nikamwangalia, akaniambia kuja kuja. Akaniambia nimefika na hapo, nikasikia roho yangu imeshindwa kwenda, nikaona nikurudie, kuja twende kwangu, na tukienda kwangu usiambie bibi yangu kuna kitu nilikuwa nimekuambia. Si ndio saa tukaenda kwake, lakini si kwenda kwake direct. Vile tulifika kwa gate, mi nilimwambia sitaingia. Enda ulete bibi yako ndio niamini uko na wife. Juu nasikianga Saudi, wakarau wanakupelekanga kwa nyumba, wanakutumia wakiwa kama 9, 10. So nilikuwa na ile story kwa mind, naweza enda kushikwa na wao. So nikamwambia we enda ulete bibi. Ndio akaenda, akaleta wife yake, nikakubali kuingia kwa nyumba.
Sasa okay, wacha sasa nikuulize swali, like venye umesema tunasikianga karau wanaweza kupeleka mahali wakufungie. Ushaikuwa na best maybe ashai go the same thing ama ashaiteseka akiwa kwa mikono ya serikali, maybe akakwambia ukakuwa sasa na uoga?
Hapana, ni vile tu stori, unajua kama zile stori unasikianga Saudi kuna oshwa nyoka. So mimi hiyo stori nilikuwa nasikia watu wakiongelelea.
So ilikuwa tu propaganda kwa sababu kwa kweli by the way propaganda zinakuanga mingi, unaweza sikia watu wakisema kunafanyangwa hivi, mara kunafanyangwa hivi, but mingi zinakuanga ni propaganda. Na zile mambo zenye tunaongeanga sometimes zinaweza affect mtu cause yeye kitu yenye ilimkujia kwa mind ni ile kitu yenye anasikianga. Yes, hajaiona mtu amefanyiwa the same thing, but according na venye anasikianga watu wakiongea, hiyo ndio kitu yenye ilimkujia kwa akili. Okay, tukirudi tu kwa story, bibi yake aliweza kukuja?
Ya, alikuja, alikuwa mjamzito, ndio akaniambia kuja usiogope. Juu mi nilikuwa amefungua gate na akaenda kupanda juu. Mi nikamfuata pole pole, lakini nguo nilikuwa nimeileka juu kabisa juu. Sasa nikiona ni wanaume wameanza kutoka, vile nitaweza kutoroka. So nilikuwa nachungulia nikiwa pale chini namwangalia kama kweli kuna wife. Ndio nikaona wife yake ametoka juu alikuwa mjamzito hakuweza kuteremka. Akaniambia we kuja usiogope. Ndio nikapanda juu, kaenda nikafungiwa kwa nyumba, nikawafanyia kazi. Alafu kukaa one week, ndio nikaambiwa sasa unasafiri city ingine unatoka Riyadh. Hapo sasa nikapangiwa siku ya kutolewa Riyadh nipelekwe Abha. Siku ikafika nikapewa watu wengine. Nilikuwa nafikiria hao ndio nitaenda na wao, lakini walinipea watu wengine, wakaniambia na wakaninunulia abaya, wakanifunganisha uso like Mwarabu, wakaniambia sasa unaenda na hao watu.
So kwenye ulifika ulipata aje?
Vile nilifika sikupokelewa, yani hawakunipenda. Juu nilikuwa mweusi na I think sijui kama ni kunichukia ama ni aje, sikuelewa. Lakini ule nilienda kumfanyia kazi alikuwa mjamzito, alikuwa ananichukia. Alikuwa akiniona anafunga mapua, anafunga macho, ananiambia nikipita, ukiniona pale unapitia huko mbali ama unagojea nipite ndio ukuje upite. Then tukakaa nikasema juu ako na ball, wacha nigojee azae, maybe ni ball vile tukiwa na ball unachukia mtu. Time yenye alizaa nikaona hii kitu the same thing inaendelea. Then hata food ilikuwa shida, kulikuwa na mateso, nikampea time. Vile nilifikisha 3 months, nikaona huyu mwanamke amekuja sana. Sasa nikaamua, sasa ni tupambane sisi wawili. Mwenye atakufa akufe, mwenye ataishi aishi. Sasa nikajifanya Mkenya mwenzangu. Sasa Mkenya mwenyewe the real one. Sasa akificha chakula naenda nazitoa cha nguvu. Tunafesiana, akinifanyia ati mimi nanuka na mimi namwambia nanuka, akinitusi tunatusiana, akinigonga na mimi narusha. Si ndio mpaka watoi walikuwa watoi, yani unasikianga wale watoi anakuchukia. Nikienda kuosha chini, nikiwa nimemaliza nje, anakuja anamwaga ile mchanga. Na mimi namuuliza mbona ukamwaga? Babake siku moja ndio akanifungia jicho akaniambia kuwa unachuna. Na mimi nikajua niko na blue tick, sasa ni kuenda. Kaende kaende, Mkenya ukimpea nini sasa si ndio hiyo.
Na sasa nikuulize, wakati yenye mlikuwa mkibishana, akifanya unafanya, akifanya hivi unafanya hivi, do you think kama ulikuwa na risk maisha yako?
Yaani nilikuwa najua na risk, lakini kuna sometimes unaweza angalia uone hii, usipotoa kichwa hapa utakufa wewe mwenyewe na utafinyiliwa juu kama mtoto anakuja na kuslap, mimi nikae hapo mtoto anislap, akirusha narusha.
Na huko ulikaa kwa muda mgani?
Nilikaa 9 months. After 6 months sasa vile waliona mimi sio mtu wa kukaliwa, ndio wakachange sasa tukaanza kuwa marafiki. 9 months, then mtoto wao nikamwambia huyo mama, unaona huyu mtoto vile God amekupea mtoto anakusumbua kila wiki uko hosi. Ebu try kuwa mzuri na mimi, wache kunichukia, uone mtoto wako atachange. Akaona napenda mtoto wake, natikia kwa mtoto juu alikuwa alizaliwa akiwa na shida, na mimi naelewa juu nishaiona mtoto akiwa na shida kama hiyo. Ndio akakuwa saa kuwa mrafiki wangu, tukakaa after 9 months mtoto akakuwa saa ni mgonjwa kabisa. Nikamwambia mimi nimeota mtoto wako amepass. Sasa akaniambia unasema ukweli? Nikamwambia mimi na feel the spirit ya kifo kwa hii nyumba. After hivyo mtoto akagonjeka kabisa, akampeleka hosi. Vile alimweka nini hii maziwa matiti kwa mdomo, mtoto alichukiwa na ile maziwa na akaisha hivyo.
Na sasa okay, kama ulikuwa umemwambia umeota, venye mtoto wake alikuja akapass, hakukuja kukuuliza anything?
Hapana, juu hiyo time tulikuwa tumeanza kuwa marafiki mpaka mtoto akanipea. Before hakuwa na first month, vile alizaa hakuwa anakubali niguze mtoto. Vile aliona mtoto anamsumbua, alikuwa na shida ya vitamin D3 hii ya bones. So akaona mi najua about hii disease, akaniambia ai, na mi juu na mtoto nimeshindwa na yeye, sasa nitakupea mtoto utekea na yeye umwangalie vile wewe unajua, alafu tuone ni aje. Sasa akanichukulia na kama mi ni sistake. So vile mtoto alikuwa anaenda akaniambia ai, mi naona huyu mtoto hata ishi. Nikamwambia wewe tugoje. Ndio hiyo time ikafika, hakuwa na shida. Hata vile nilimwambia hivyo aliniambia it's better mtoto wa rest juu ametusumbua. Juu nyumba yake ilikuwa kaa ni hosi. Oxygen kila saa ikuwe hapo. Everything. Mtoto lazima awekwe oxygen. Kila saa lazima muangalie. So nilikuwa nikaa nimekuwa daktari, alikuwa amenipeleka mpaka training ya caregiving ya huyo mtoto.
So swali lingine nikitaka kuuliza, after venye mtoto alipass na we tuseme ulikuwa uko juu ya mtoto sana sana, si ndio?
Ya, nilikuwa juu ya mtoto.
Mtoto alipopass uliendelea na contract ama hapo ndio kila kitu ilibadilika?
Sikuendelea na contract, walikuwa wajanja kuniliko, niliona walinicheza, wakanicheza, wakaniambia wewe ufanye usafi, kuna place tunakutafutia kazi nyumba ingine, alafu utaenda kuwa unafanya huko. Nikakubali. Vile nimaliza kufanya usafi, after 2 days nikaambia sasa wakati ndio huu. Ikafika midnight nikaambiwa sasa tuende. Sikuwa najua naenda kupelekwa kwa makarau. Mi vile tulienda nikajipata kwa rodi nimeshikwa na nimeingizwa kwa gari ya makarao, ndio huyo nimepelekwa kwa police station.
Swali ni kama ulikaa na wao 9 months, you mean hawakuwa wamekupatia visa ama ulikuwa unakaa tu kama kemboi, ama venye ulipookotwa na yule karau wa kwanza, si kuna yule karau mwenye alikuokota akakupeleka kwake, walikuchukua kama kemboi, so hawakukupatianga visa hata kwenye ulikaa 9 months, hawakupea visa?
Hawakushughulika, hawakuwa na shughuli hizo, waliniweka kwa nyumba juu unajua sasa ukiwa kwa nyumba hakuna mtu anaweza kukushika.
Na sasa venye ulijipata wamekupeleka police station na hukuwa unafikiria mambo ya police station, ulifikiria aje ama ulianza uli act aje?
Hawakunipeleka police station. Walikuwa it's like walikuwa wameongea na wale makarau wakae kwa hiyo mahali, wakipita wajifanye ni ile msako. So ilitendeka like it's msako, nikaona nimeambiwa nishuke kwa gari. Nikashuka, lakini hao walikuwa wamejua wanataka kunipeleka juu walikuwa wamenilipa salary yangu ya miezi 3, ilikuwa miezi 4 walikuwa wamenipea na wakanipeleka shopping hiyo siku, na hawakuwa wanakubali nitoke nje. Sasa hapo ndio niliconnect nikaona watu walikuwa wamepanga lazima nishikwe.
So tuseme walikuwa wazuri kwa sababu kama wangekuwa watu wabaya hawangekulipa pesa yako na wangekupeana kwa polisi. So hapo tunaweza sema walikuwa watu wazuri.
Ya, walikuwa watu wazuri juu walikuwa wale Waislamu wanaogopa Allah, yani wale Muislamu, yani unaona kweli hawezi chukua kitu yako.
Ulipofika uliposhikwa ukapelekwa direct polisi ama?
Niliposhikwa, unajua pesa yangu ilikuwa kwa ile begi, nikaanza kuwaambia mimi sina shida na kunishika, lakini ile bagi iko na pesa na nataka bagi yangu kwanza, mnipe bagi. Mimi nitaingia kwa gari. Wakaniambia ingia kwa gari tunakuletea bagi. Nikawaambia kuna pesa fulani na hiyo pesa ikipotea mtajua uchawi ni nini.
Ukaanza kuuza uoga.
Nikaanza kuwauzia uoga. Sawa, wakaniambia wewe kaa hapo ndani usijali, pesa tunakuletea. Ndio wakachokora ile bagi yangu, wakatoanisha Bible ikarushwa juu, kila kitu ikarushanishwa na huko. Then ndio alafu nikaambiwa twende. Mimi kufika kwa police station, mwenye alinipeleka nikamwambia ako wapi yule mwingine aniletee bagi yangu. Kukaa dakika 2 bagi ikakuja. Mkubwa wao alikuwa hapo, nikamwambia mimi siingii huku ndani. Kwanza nione bagi yangu kama kila kitu iko. Ndio wakaniambia hapana. Nikamwambia hapana, siingii. Kwanza kitu ya kwanza nataka kujua pesa iko. Ndio wakaona niko na wazimu. Wakaniambia toa uangalie. Nikatoa nikaona hakuna hata ndururu. Pesa yangu imeenda hivyo. Na sikuwa nimetuma kama miezi ingine 3 mbele. Nilikuwa na pesa ya miezi 6. So ndio nikaanza kutoa nguo hapo. Nikaanza kujifanya wazimu, nikasema pesa yangu lazima murudishe. Pesa kiwango fulani lazima irudishwe. Kaa si hivyo mwenye amechukua umwambie hivi. Atanikuta Kenya miguu.
Ndio wakaangaliana. Nikaniambia, "Msichana, uko sawa?" Nikamwambia niko sawa. Nikaanza kutoa nguo one, one, one by one, nikaanza kuziweka chini. Ndio mkubwa akaniambia, "Hapana, usitoe zingine. Ni nani huyu amechukua pesa yako?" Nikamwambia nilimmark. Hata kama kulikuwa na giza, waambie wote wapige nini parade hapa, nitakuonyesha ni nani. Ndio wakakuja, amwambia ni huyu. Akaniambia sawa. Akaniambia enda pale, tunakuja dakika 2. Wakaenda na huko, nikaletewa pesa yangu vile ilikuwa. Nikamwambia, "Sasa unaona hii pesa yangu?" Nikachukua handkerchief, nikaifungilia, nikaweka hapa. Nikamwambia, "Sasa mkiniingiza kule, unless mniweke ndawa mtoe." Ndio nikaingizwa kwa ka shelter, nikapewa ka bucket ya kama kawaida.
So hebu tuende polepole. Tuseme hapo wamekushika kwa barabara, hapo ndio pesa yako ilikuja ikapotea, ama kwanza ulifikishwa kwa police station?
Vile niliwacha na bag yangu, hapo ndio I think walitolea pesa.
Ukaenda police station gani?
Sijui, unajua sasa, unajua nimeishi ndani, sikuwa ninajua ni police station gani, hata sikuwa naelewa niko wapi. So vile nilifika pale, si ndio nikagundua pesa haiko, na nilikuwa nimesikia ukishikwa pesa huwa anaimba pesa ya watu. Na ni kweli juu vile nilipelekwa kwa shelter ingine nikatolewa hiyo, nikapata mademu wanawasaka mpaka kwa matiti. Juu wanajua pesa tunawekanga kwa matiti. Hapo ndio nikajua kweli pesa yangu ingepotea hivyo. Juu nilipata watu wengi wakisema pesa yao imeenda hivyo, wametolewa, wanaambiwa watoe mpaka bra waangaliwe.
Okay, tuseme pale tuseme kama ukishikwa ukiwa na pesa ufiche, ukienda pale kwa police station, maybe pesa yako unaweza ipata ama unaweza ikosa, it's 50-50 ama?
Unaweza ikosa, juu wengi hawakupewa. Mimi tu ndio niliponea puchupuchu. Na hapa kwa ka shelter ni mimi tu nilikuwa peke yangu juu kalikuwa tu karoom kadogo.
Of which hiyo haikuwa police station kwa sababu police station obviously inakuanga kubwa. Kama hiyo ilikuwa shelter, do you think hiyo ilikuwa polisi kweli?
Ilikuwa polisi juu kulikuwa na side ya wanaume na wanawake, lakini ni ndogo tu, ile ya kuwekwa ndio upelekwe utransferiwe ingine.
Oh, nimekushika. So ni place ulipelekwa tu ka shelter after ukapelekwa kwa police station ingine.
Ya, lakini nilikaa 3 days hapo juu 3 days sikuwa nakula na kunywa, nika faint siku moja. Hapo ndio wakaona iko serious. Lakini hapo nyuma, wacha nikurudishe, nikiwa hapo makarau usiku, jue usiku ni mimi mwanamke kwa hiyo station peke yake. So mwanaume anakuja usiku, anaanza kukusumbua. Anakudanganya kuja utoke ubreathe kahewa kadogo, lakini yule mwanaume hapana. Na ni makarau hapana. Saa pale nilianza kuwa mhubiri. Ule akanitoa akaniambia kuja uende choo iko na hivi side. Nikamfuata juu sielewi ni wapi niko. Kumfuata nikaona ananiambia ingia pale ndani, nikuchungulia nikaona kakitanda. Nikajua khalas, mi ni finish. Sasa nikamwambia kumhubiria, nikamwambia wewe, si wewe ni Muislamu wewe? Na mbona unataka kunifanyia hivyo? Unajua ukinifanyia hivyo hata uombe mara 20 ujue wewe sasa hutaiona kwa Mungu. Sasa nikamhubiria nikamwongelesha mpaka akaniambia na wewe unaweza kuwa mhubiri mzuri, hata umefanya ni feel vibaya. Tukaanza kuongea sasa kama rafiki, akaniambia mi nimetoka Kuwait and I'm very sorry, uniforgive.
So huyo alikuwa anaongea Kizungu kwa sababu hapo ulikuwa umetuambia hausikiangi Kiarabu, ama alikuwa anaongea na lugha gani?
Kiarabu nilikuwa nasikia, kujibu ndio singejibu. So nilikuwa naongea ile ya kuchanganya Kizungu moja na Kiarabu kimoja. Sasa ndio tulikuwa tunaelewana. Alikuwa anasikia Kizungu kidogo juu unaona ni wa Kuwait. Alikuwa wa kutoka Kuwait juu aliniambia mi sio Msaudi, mi ni kazi niko huku na niko na familia yangu na I'm very sorry hivyo nimekufanyia juu nimeona kama you are my sister na ni shetani tu alikuwa ameniingia, nisamehe na nitakuwa nikikuja nitapost kesi yako utamaliza 2 days hapa. Na ni kweli alipost kesi yangu nikatransferiwa nikatolewa hapo.
Ulipopelekwa huko, unaweza kumbuka ile police station yenye ulipelekwa after kutolewa kwa shelter?
Hapana. Mimi unajua sasa unaingizwa na hapa ndani nyuma. Unajua hizi magari za huku not the same. Na yeye ule mwenye alikuwa anani transfer kutoka hapo kunipeleka kwingine alikuwa mwanaume na alikuwa wa mayang. Naye akaniwekea video zile chafu. Alikuwa akaweka kamera, akaweka simu pale ananiwekea hizo video chafu ndio alikuwa anataka niingize kwa box. Na yeye aka change mind tukienda kwa ile police station nyingine pia. Si ndio akaona mi ni fara nikajifanya sijui anything na sijui na sijaijua anything kama hiyo. Ndio akaniambia sawa, wacha sisi twende, wacha nikupeleke. Ndio akanipeleka huko akaniambia wewe ni kubafu sana na usiwe ukijifanya mjinga vile unaambiwa hujui. Ndio akaniachanisha huko, saa nikaingia huko, nikaingizwa ndani.
Huko ndio nilimaliza 3 weeks.
Hukupata Wakenya wengine huko ndani?
Huko hiyo journey yote hakuna Mkenya niliona. Huko nilienda nilipata wa Ethiopia. Kwanza hata sikukaa 3 weeks, nilikaa 2 months na ni
Sasa hebu nikuulize, ile deportation yenye ulienda ukakanyanga deportation hivi, hukukutana na Mkenya yoyote? Yaani pale kwenye ulikuja ukaambiwa sasa ni hivi Esther unaenda kwenu, hakukuwa na Mkenya yoyote?
Kulikuwa venye tulitoka ya kwanza nikatolewa shelter, kale kadogo ka kupewa ndoo, ukimaliza kesho asubuhi utamwaga. Nikaenda hiyo ingine, hiyo ilikuwa na kachoo na ka carpet kakulalia tu.